Jambo. Mzima, mamkaji. Afya yako. Nyumbani ni wapi? Ah, twende. Sawa sawa. Alinuka hapa sio wewe. Wewe unaitwa nani? Vipi? Sio kusalimia. Eh? Kusalimia jana bosi alinipiga maneno mazito sana. Sasa nije nikuone kabla akiondoka. Unaenda kufanya shughuli gani? Biashara. Na
Pia ungekuwa pembeni.
si ungeenda wakakupima tena upya hospitalini kuona kama hali yako imekaa vizuri au umesha
Naenda hospitali.
Enda hospitali eh? Ili upone kabisa. Mume wako yuko wapi?
Naangu kibiashara, anaishi kijijini kijiji cha Kwaga.
Ayo hii cha kwanza. Amuishi wote. Dada yako yuko wapi? Eh?
Yuko pale
Pitia.
Ah, kilo.
Jambo.
Oh. Chifu huyu atoke kule aje huku.
Marahaba. Endeleaje? Wewe unafanya shughuli gani?
Nafanya kazi Tabora.
Unafanya kazi Tabora.
Rudisha nyuma kidogo, rudisha nyuma kidogo.
Kwa umerudi nyumbani. Shule. Usome. Kwa nini?
Naingia kwenye show.
Hakuna mtu wa kunisaidia shule kunisaidia.
Mm. Nendeni mbele.
Ah, kuna wakubwa. Eh. Njoo, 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 njoo.
Na huyu
Wewe una uzao. Kwa hiyo mapacha ni wapi? Ah. Kwa hiyo ubosi wote ndio kwa anahangaika kuuza ndizi. Maskini. Huyu Mungu amemfanya kuwa baraka kwenye uzao wako. Na mimi na uhakika kupitia jina lako nani? Eh?
Karachi.
Ali Haji. Kupitia Ali Haji utaona baraka nyingi sana kwenye familia yako. Kwa hiyo kuna siku utakumbuka kwamba nilifanya vyema kumzaa Ali Haji. Na wewe unaona unasoma? Wewe mkubwa. Unasoma? Wapi? Eh?
Ndio.
Sasa mimi na salamu nimetumwa na mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana alifuatilia na akaona Ali Haji alivyojieleza namna alivyofanya shughuli ya kuuza ndizi ili kuunga mkono mama, kwanza kwenye matibabu yako, lakini pia kulipa hata kodi. Aligusa sana. Moja, anasema ameona mambo mengi ndani ya mtoto wako, ameona upendo alionao, ameona jinsi gani mtoto wako ambavyo anapigania maisha ya mama, lakini pia ameona kipaji chake cha biashara, kwa sababu alikuwa anatunza ndio mpaka akafika hatua kupata 20,000 kutoka kwenye shilingi elfu ngapi? 4,000. Kwa kuwa yeye ni mama na anajua mateso, changamoto mnazozipitia kina mama, ameamua kukubariki kupitia Ali Haji. Kwa Haji, rais amenituma nikwambie, anakujengea nyumba. Kwa hiyo mtatoka kwenye kupanga na hiyo nyumba ndani ya mwaka huu itakamilika, na tayari nimeshamwambia Mtendaji mkuu wetu wa serikali wa mkoa wanatafuta kiwanja, na kiwanja kishapatikana, hela ameshatoa za kujenga nyumba mpaka ikamilike na kuweka na vifaa kama ni viti, meza, kitanda. Lakini na pili kaniambia atamsomesha Alhaji.
Amina sana. Ubarikiwe.
Lakini na tatu atakupa mtaji wa milioni 5. Sasa huu mtaji wa milioni 5 utakuwa unachukua, wanakagua hesabu biashara unapokwenda, wanakuongeza, wanakuongeza. Kwa hiyo utaanza na mtaji wa milioni 1, yeye ameweka milioni 5. Lakini ukifanya vizuri unaongezewa, unaongezewa, mwisho wa siku usio kapewa zote kwa mkupuo alafu ukapata hasara. Lakini jambo la nne, kesho unaenda hospitali ukapimwe, ili kama kuna uvimbe huo bado unaendelea kusumbua, basi hatua zichukuliwe za madaktari, na yenyewe yote anasimamiwa na serikali ya mkoa na mkuu wetu wa wilaya ya hapa Kigoma mjini. Hizo ndio salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio upendo wake kwako, familia yako, lakini pia kwa ndugu yangu Alhaji na kwa Watanzania wote, ya kwamba kuwapata watoto wa namna hii kwa kipindi hiki wanachohangaika kwa ajili ya familia sio jambo rahisi. Na hata pale siku kwenye mkutano jana akaja kwa ajili ya kufanya biashara. Maskini ya Mungu hakuja kwa ajili ya kutafuta msaada. Maana yake mtoto kama huyu hakukata tamaa. Aliamini ana uwezo wa kutoa mchango na kumsaidia mama yake mzazi. Kwa hiyo na wewe shule, sawa? Unanisikia? Daktari Samia anaruhusu watoto wa kike kuendelea nini? Kusoma. Usikubali kukaa nyumbani. Tupambane na elimu. Sawa? Huyu tayari wameshaanza kumtafutia shule nzuri hapa hapa. Haendi nje. Alikuwa anataka kuniambia watu twende wote, mimi nakuacha hapa pale aje. Sawa? Nataka kubaki na mama ili aendelee kwa sababu wewe ndio unayeweza kumwangalia mama vizuri. Na ile biashara utakuwa unafuatilia na wewe mwenyewe, si ndio? Haya, kuna lolote lile?
Amina. Kwa hiyo tunasema asanteni kwa Samia Suluhu, aendelee kujali wajane na mayatima na watu wote wasio.
Basi sisi tunakushukuru. Alhaji, una la kuniambia? Unawaza nini? Mbona kama kuna kitu moyoni?
Baba ni Mungu wa wajane. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Baba. Baba, umeonekana Yesu. Baba, wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu daima zote. Wewe ni Mungu.
Asante.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.